Fadlu sadaqati wattawadhu'i, hizi ni fadhila za sadaqa na unyenyekevu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ipokelewa kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sala na salamu ziwe juu yake amesema, ma naqasat sadaqatun min malin, haipungui, haijapungua sadaka kwa sababu kutokana na mali, haijapunguza sadaka mali, haijawahi kupunguza sadaka mali. Kwa maana kutoa, ma naqasat sadaqatun min malin, hakujapunguza kutoa mali yoyote. Kwa maana kutoa hakujapunguza mali yoyote. Tuelewana? Suala la kutoa kwa mu'min hakujawahi kupunguza chochote katika mali. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha umuhimu wa kutoa, bali katika riwaya nyingine imeonyesha kwamba kutoa kunazidisha mali, kutoa kunazidisha mali, na hilo Allah Jalla wa Ala amelieleza ndani ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya fadhila ya kutoa. Ukisoma katika Suratul Baqara juzuu ile ya 3, Allah Jalla wa Ala anaelezea fadhila za utoaji, anaeleza zile fadhila za nini, za kutoa. Anasema Allah Jalla wa Ala katika aya 261, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale ambao wanaotoa mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali habbatin, ni mfano wa punje moja, ambatat sab'a sanabil, iliyootesha mashuke saba. Unaotesha punje moja, ile punje inapoota inatoa mashuke saba: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Halafu kwenye kila shuke ni ule muhindi mmoja, ule punje moja. Umeotesha kapunje kamoja, afu kameota kakatoa mashuke saba. Alafu Allah anasema fi kulli sumbulati mi'atu habba, katika kila shuke moja kuna punje 100. Umeotesha kapunje kamoja kakatoa mashuke saba, na kila shuke moja lina, yani kama mfano ni zao la muhindi, la mahindi, unaotesha punje moja inatoa yale mahindi saba, halafu kila hindi moja lina mbegu ngapi? Punje ngapi? Punje 100. Allah anasema wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah anamzidishia maradufu yule amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu mno na ni mjuzi mno. Katika vitu ambavyo vinaongeza baraka ya maisha ni mtu kutoa. Ndio maana Allah katika aya nyingine anasema faman yuqa shuha nafsihi, yule atakayekingwa ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ni katika watu waliofaulu. Tuelewana vizuri? Katika vitu ambavyo mtu anatakiwa upatiliza, si kutoa, si lazima uwe tajiri, kwa sababu kutoa ukiwa na 200 si unatoa 100, Ukiwa na 500 si unatoa 200, ukiwa na 1000 si unatoa 200 au 500, ukiwa na 2000 si unatoa 1000. Kwa si lazima uwe tajiri. Kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuonyesha fadhila za kutoa, ndugu zangu. Na Allah vile vile anaonyesha kwamba kutoa Mtu asipotoa mali zake wakati anakufa huwa anaomba Allah jalla waala amrejeshe ili atoe zaidi, kwa sababu binadamu anaweka sana akiba. Binadamu anaweka sana akiba. Anfiqu mimma razaqnakum, natoeni katika vile tulivyokuruzukuni. Min qabli an yati ahadakumul maut, kabla hajamjia mmoja wenu mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani, akasema ewe Mola wangu si ungenichelewesha. Tahdhid. Fa asaddaqa wa akun min as-salihin, nikatoa sadaka na nikawa katika watu wema, si ungenichelewesha kidogo. Laula akhartani ila ajalin qarib, si ungenichelewesha muda wa karibuni kidogo tu. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, kamwe Allah haicheleweshi nafsi unapofika muda wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah ni mwingi wa habari wa yale mnayoyafanya. Kwa hiyo Waislamu na ndugu, msiwe ni mabakhili. Yani kuna watu wana selfishness, umimi. Akinunua hata andazi aweza kalila hadharani, ajifanya ajikuna hivi, kumbe kaficha andazi. Sasa shekhe, si ulionyeshe tu, kwa nani atakuomba? Yaani ukikutana naye akiwa ametoka dukani kununua, utamwona yuko hivi atembea kizee, ameweka mikono nyuma, kumbe kashikilia mandazi au vitumbua au nini. Mkishapishana hivi ajifanya ajikuna, kumbe aficha kwenye kanzu. Shehe, utachafua kanzu nyeupe. Uroho uchoyo. Sasa talibul ilmi utakiko hata baadaye mkiwa na familia, si ndio? Una kitu, mtu ana jirani hana kitu, namsaidia. Mtu hana kitu kiasi kile ambacho Allah, wallahi unaishi maisha mazuri. Kwanza Allah anakufungulia baraka katika kutoa. Kuweni ni watu wenye kujitolea, sio mpaka uombwe, sio mpaka mtu aje aliye shida. Na mtu akija kukulilia shida, mpe kiasi ulicho nacho kwa kadiri Allah atakavyokuwafikisha. Hicho ndio nilichowafikisha. Huna basi, fattaqullaha mastata'tum. Lakini tuwe na nyoyo nyepesi, nyoyo laini, zile nyoyo laini katika kutoa vyakula, vitu mbalimbali, kwa sababu dunia wallahi ukifa unaviacha. Yani hivyo vitu ulivyo navyo ukifa unaviacha. Tuelewana vizuri? Tuelewana vizuri? Naam. Na mimi leo wale watakaofanya vizuri naahidi kuwatolea zawadi inshallah. Wale watakaohifadhi, nataka nitoe mtihani wa kuhifadhi. Wale watakaoweza kusoma vizuri nawapa zawadi, zawadi nzuri kabisa, zawadi nono. Mbona inama? Hautaki kupata zawadi au? Naam. Katika hali ya tashjii. Sasa Mtume anaendelea katika hii hadithi, anasema hivi: wama zada Allahu 'abdan, na hajamzidishia Allah mja bi'afwin, kwa sababu ya kusamehe, illa izza, isipokuwa utukufu. Wama zada Allah, na hajamzidishia Allah mja abdan, mja bi'afwin, kwa sababu ya kusamehe, illa izza, isipokuwa utukufu. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kusamehe. Tuelewana vizuri eh? Hakuna kitu kina fadhila na kina utukufu wa maisha ya Muislamu kama kusamehe. Na Allah Jalla waala amelisema hilo pale aliposema katika surat Al-Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni, fanyeni haraka kwenye msamaha wa Mola wenu, wa jannatin, na pepo, arduha as-samawati wal ardh, ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Allah akawataja hao wacha Mungu sifa zao, alladhina yunfiquna fi sarra, ni wale wanaotoa katika shida. Naelewana? Wale wanaotoa katika njaa, katika ukata. Alladhina yunfiquna fi sarra, ni wale wanaotoa katika alyusri, wepesi, wadharra, na katika ugumu. Wao wanatoa vile walivyo nao katika ugumu na wepesi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema walkadhimina alghaidha, na wenye kuficha hasira zao. Jari'ina alghaidha inda imtila'i nufusihim minhu, ni wenye kuzificha hasira zao pindi moyo wako unapokuwa umejaa. Lakini Allah akasema wal'afina 'anil nas, na ni wenye kuwasamehe watu. Allahu akbar, ni wenye kuwasamehe watu. Amman dhalamahum wa asaa ilayhim, kama alivyosema Imam al-Baghawi, kwa yule aliyemdhulumu na kumkosea wanamsamehe. Walafina 'anil nas, salam, ni wenye kusamehe watu. Hakuna jambo linakupa uzuri wa maisha kama kusamehe. Fulani kakukosea, wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wenye kutenda wema. Ilipokusudia walafina 'anil nas, kwa Mtume akasema wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, Allah hajamzidishia mja kwa sababu ya kusamehe isipokuwa ni utukufu au ushindi. Wewe unakuwa ni mshindi. Mtu kakukosea jambo, amsamehe. Si masala ya kukimbilia kulipiza visasi. Bwana huyu jamaa atanijua, atanitambua, atanikoma, atanielewa mimi ni nani hapa mjini, labda asipite umtaa, au mara wamchukulia polisi, mara ya akhi, jambo la kawaida, achana naye. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa izza. Kadhalika akasema wama tawadha ahadun lillahi, na hajawahi kunyenyekea mtu yeyote kwa ajili ya Allah, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humnyanyua. Wama tawadha ahadun lillah, hajanyenyekea mtu yeyote kwa ajili ya Allah, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humnyanyua mja huyo. Katika jambo lingine ndugu zangu ni unyenyekevu. Tuelewana? Usiwe ni mtu wa kupandisha mabawa. Tuelewana? Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma katika surati Luqman, Allah jalla wa ala amemuhusia mwanaye Luqman. Anani? Luqman alikuwa akimuhusia mwanaye maneno mazuri sana. Wala tus'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wala tus'ir khaddaka linnas, yalana wala tus'ir bitashdidi al-aini, yani usimili, ay mailul unuqi, usitembee mwenye kumili shingo, yani la tatakabbar, kama alivyosema Ibn Abbas, usiwe na kibri. Ndio maana la tusair khaddaka linnas, la tatakabbar fatuhaqira an-nas, ukawadharau watu.
Watu'rid anhum biwajhik, na ukawapuuza kwa uso wako. Idha kallamuka, pindi watakapokuzungumzisha. Wala tamshi fil ardi maraha, na usitembee katika ardhi kwa kibri. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hapendi kila mwenye kibri katika kutembea, fakhur, mwenye kujifakharisha juu ya watu. Waqsid fi mashika, tembea kati na kati, kawaida. Ailiyakun mashyuka qasdan la takhayyula, kuwe kutembea kwako ni kwa kawaida, si kwa kibri. Kisha Allah akisemaje? Waghdud min sautika, naelewana, inamisha sauti yako. Unqus min sautika, shusha sauti yako. Ikhfidh sautaka, shusha sauti yako. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, hakika sauti mbaya zaidi ni sauti ya punda. Hizi aya zote zinatuonyesha namna gani mtu anatakiwa awe na tawadhu katika maisha. Uwe na tawadhu na watu, unapokuwa unaongea uwe mnyenyekevu, hasa kwa watu wanaokuzidi, lakini vile vile hata watu wa hirimu moja, watu wa rika moja. Kwa Mtume anasema wama tawadha ahadun lillahi, na hajanyenyekea yoyote kwa ajili ya Allah, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Allah anamnyanyua. Na kunyenyekea ni jambo zuri sana, kuwa mnyenyekevu hata katika masala ya ilmu ya kusoma dini, kwa sababu sisi ni tulabu la ilmi. Usiwe ni mtu wa kujikweza. Hiki hii mimi najua, hii hapa sioni, hapa nikiangalia. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, si ndio? Anaweza akawa yuko sehemu akaona kwamba yani watu wote ni majahili kama punda. Yani yeye ndo anajiona kwamba pale ndio Ibn Taymiyyah ndo yeye. Mimi hapa nipo tu, lakini hapa hata shekhe wenu huyo hawezi kunifikia. Watu hivi kupata elimu ni kazi. Kupata elimu ni kazi, ni watu wa kutakabbar. Inawezekana amesoma vitabu viwili vitatu tayari alishaona ni mwamba katika ilmu. Usiwe hivyo, kun mutawadhi'a, kuwa mnyenyekevu, mpole, ishi na watu vizuri, heshimu watu wanaokuzidi, heshimu watu wanaokusomesha kheri ya dini. Huyu kanisomesha dini, unamheshimu. Kanipa kitu chenye thamani, na kuwa na tawadhu na yeye. Usiwe na kibri. Elana. Kwa hadithi hii inatufunza mambo mazuri sana, mambo mazuri ambayo faida zake ni nyingi. Wallahu a'la wa a'lam.